Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imeongeza muda wa udahili kwa kufungua awamu ya 4 na ya mwisho ya udahili inayoanza rasmi tarehe 13 hadi 17 Oktoba 2023. Hivyo, katibu mtendaji wa tume hiyo Profesa Charles Kihampa amewataka wanafunzi ambao hawakutuma maombi ya udahili katika awamu tatu zilizopita kutuma maombi katika dirisha hili, sambamba na wale ambao hawakufanyikiwa kudahiliwa katika awamu zilizopita nao wanapaswa kutuma maombi yao.
Dirisha la nne na hili ni dirisha la mwisho na litakuwa ni dirisha la, tunasema dirisha la lala salama, na hili ni dirisha ambalo kama nilivyosema limefuatia maombi ya wadau mbalimbali, Jumuiya ya Wanafunzi wa Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO, na niwashukuru sana TAHLISO kwa kuweza kufanya upembuzi na kujua kwamba bado wako wadau mbalimbali au vijana mbalimbali ambao walikuwa hawajapata udahili na kutupa taarifa. Lakini pia baadhi ya waombaji nao wamewasiliana nasi na kutuomba kuangalia uwezekano wa kuongeza dirisha lingine la nne. Lakini tunavyo vyuo vya elimu ya juu ambavyo pia vimeeleza bado vina nafasi katika baadhi ya program, na wenyewe waliomba kwamba tuangalie uwezekano wa kuomba muda, kuongeza muda. Kwa hiyo muda wa madirisha ya udahili tumeongeza dirisha la nne kama nilivyosema, na hili linaanzia leo tarehe 13 mpaka tarehe 17 Oktoba. Kwa hiyo tutakuwa na muda wa siku 5. Baada ya hapo itakuwa ni wakati wa vyuo sasa kuweza kutumia yale mabaraza yao na seneti zao kuchakata, kwani muda wetu unakaribia sana kuanza kufungua vyuo vya elimu ya juu. Sasa tume inasisitiza kuwa waombaji ambao hawakuweza kutuma maombi yao ya udahili au hawakufanikiwa kudahiliwa katika awamu zilizopita kutokana na sababu mbalimbali, watumie fursa hii vizuri ili waweze kutuma kwa usahihi maombi katika vyuo wanavyovipenda.
Kwa upande mwingine, Profesa Charles Kihampa amewataka waombaji waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja kuthibitisha udahili wao katika chuo kimojawapo kuanzia leo tarehe 13 hadi tarehe 24 Oktoba 2023.
Wito kwa waombaji waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja, hawa watatumiwa ujumbe mfupi wa siri ambapo sasa watatakiwa kujithibitisha katika program na chuo kimojawapo ambacho muombaji anakipenda zaidi. Na muda ule wa kujithibitisha umepangwa kuanzia leo tarehe 13 hadi tarehe 24 Oktoba. Hii pia ni fursa kwa wale ambao walipata udahili katika awamu ya kwanza na ya pili, na hawa walipata pia chuo zaidi ya kimoja kwa sababu moja ama nyingine, labda mtu alishindwa kujithibitisha, basi nao tunawaasa kwamba watumie awamu hii ya kujithibitisha vizuri ili waweze kujithibitisha katika chuo kimojawapo.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.